Nimesikiza hotuba ya wamama watu wa jukwaa, nimerekodi baadhi ya mambo kama nayakumbuka. Tumezungumzia swala la barabara yetu ambayo yasongea na baadhi ya watu waliimba ile mwanzoni, pamoja na barabara kiujumla wake. Lakini kuna changamoto ya marejesho, baadhi ya mama vikundi wanakopa hawarejeshi kwa wakati, inaathiri wengine kupata mkopo. Kuna swala la mimba za utotoni, swala la maonesho ya Nane Nane yanayofanyika Morogoro kimkoa. Basi na sisi Malinyi tufikirie kuwa na ya kwetu, kwa sababu wajasiriamali wengi hawaendi huko juu, wanakwenda wawakilishi. Kwa hiyo wengi wanakosa nafasi, basi tunaomba ifanyike hapa Malinyi, nitayasemea hayo. Lakini kuna changamoto ya vifungashio, kuna swala la masoko ya ndani na ya nje ya bidhaa zetu za Malinyi. Watu wanasuka vikapu, wengine wanatengeneza vile vimbundi, si ndio jamani? Vinatakiwa viuzike huko duniani hawajui. Lakini baadhi ya mahoteli makubwa mtaona siku hizi wanapikia vyungu, migawa mingi mikubwa ya kizunguzungu huko Dar es Salaam, Arusha na kwingine, wameanza kupikia vyungu badala ya masufuria. Kwanza kiafya ni salama kuliko kupikia mavyuma vyuma mabati, lakini pia ni utamaduni halisi wa Mtanzania. Kwa mahoteli makubwa mengi wanatumia hiyo. Kwa hiyo ni kweli kuna kila sababu ya kupambana kutangaza bidhaa zetu za asili za kupikia, vifungashio kwa maana ya vikapu na mambo mengine kadhaa. Mafunzo kwa wajasiriamali ilikuwa moja kati ya mambo ambayo yametajwa. Nilisemea tu hili tutalichukua kama lilivyo. Watu wa SIDO na mliwataje AICAD tutazungumza nao. Bahati nzuri mimi nipo kwenye kamati ya Bunge ya viwanda, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa watu wa SIDO ni moja ya taasisi za serikali ambazo tunasimamia kwenye kamati yetu. Kwa hiyo liko ndani ya uwezo wangu, tutafanya utaratibu watu wa SIDO waje. Tutawasiliana na viongozi wa jukwaa na watu wa serikali ya wilaya na mkurugenzi wa halmashauri kuone namna ya kuratibu, unaona watu watafika na hilo jambo litafanyika. Lakini mafunzo mengi zaidi ni nadhani mnafahamu, tuliwaambia mwaka juzi na mwaka jana kwenye mikutano yangu, niliomba tuwe na chuo cha ufundi hapa kwa maana ya VETA, lakini bahati nzuri tulipata fedha. VETA inaendelea kujengwa, iko Kilosa kwa Mpepo, ujenzi unaendelea mpaka hivi tunazungumza, na nimetoka huko juzi, ujenzi unaendelea. Naamini muda wote mwaka huu awamu ya kwanza na ya pili itakuwa imekamilika. Kwa hiyo mafunzo yote ya ushonaji, cherehani, urembo, ufundi umeme, magari, ufundi ujenzi na kadhalika na kadhalika, tunaamini watu watapata nafasi ya kusoma. Jukwaa la Wanawake liwahamasisha tu wamama na wadada. Lakini hata chuo chetu cha maendeleo pale Sofi kinatoa huduma zinazofanana na hizo. Kwa hiyo niseme tutakuwa na vyuo viwili wilayani Malinyi kwa ajili ya ufundi stadi. Changamoto za vifungashio ni swala tu la kuhamasisha kwanza wafanyabiashara ambao tayari tunao na maduka. Niseme na wenzangu tutazungumza, tukae nao tuwahamasishe vifungashio vije. Dar es Salaam na maeneo mengine, watu wanaokamua juisi ya matunda ile sipo, wana vimashine wanakamua, wanaweka kwenye chupa maalum. Wanaotengeneza vitu mbalimbali, bidhaa kadhaa kadhaa, karanga, sijui nini, ubuyu, wanahitaji vifungashio vingi, hakuna kama ambavyo umesema. Kwa hiyo tutahamasisha wafanyabiashara hapa Malinyi waweze kuleta. Lakini hata Togwa, mimi ni mshabiki wa Togwa. Togwa huku ukija, nikija na marafiki zangu kutoka kwingine, wanakuta tumewekewa, tunaambia ndio juisi ya asili ya huku Malinyi na bonde la Kilombero lote. Wanapenda, lakini wakiona imewekwa kwenye chupa ya maji, maana yake kuna mtu alishakunywa, yani na mita yake, alafu na mimi nije tena ninunue, inakuwa changamoto kwa wageni. Sisi hatujali, tunakunywa na tunajinenepea, hatuna habari. Kwa mgeni inamsumbua. Kwa hiyo kweli haja ya vifungashio ipo vikubwa, kuna chupa maalum ambazo hazijatumika, tutahamasisha ziweze kuja mara moja ili watu waweze kutumia na masoko yaweze kukaa vizuri. Soko la nje pia ni changamoto ambayo imezungumziwa na mama kwenye hotuba hii ya jukwaa. Niseme tutahamasisha, tunakwenda kufanya maonesho Nane Nane, Saba Saba na mikutano yetu mingi ambayo tunafanya huko mikoani, basi tutajitahidi kukaa na vikundi hapa virasimishwe, tuviombee. Mara nyingi nadhani mnafahamu maonesho ya kitaifa mnasikiliza, siku 9 Disemba, siku ya uhuru, siku ya Muungano, siku za Mapinduzi, kuna ngoma zinachezwa kule za maeneo mbalimbali, lakini hatuoni Sangula, si ndio? Kwa shughuli za kitaifa. Bidhaa za wamama kutoka Malinyi na bonde la Kilombero hazipati nafasi, hazikuwahi kwenda. Kwa na wenzangu wa halmashauri na ofisi ya serikali ya wilaya, tutapambana tuhakikishe tunapenya penya, Onyesha ili soko la nje lifahamu kwamba Malinyi kuna bidhaa hizi na sisi tuweze kutoka, kuliko sasa tunauziana tu wenyewe kwa wenyewe na vipato vyetu vinafahamika. Nafikiri nimejibia kadhaa kadhaa, lakini lililo kubwa ili maonesho Nane Nane nitakaa na wenzangu, kwa maana ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa wilaya Malinyi, tuone namna gani tutaliratibu. Lakini nadhani kuna maonesho ya kitu kama uchumi au kitu cha namna fulani kilifanyika mwaka jana kama sio mwaka huu, kongamano letu la kilimo ya tungeweza kuchukua hiyo tukaliboresha, baada ya kufanya Nane Nane nyingine tukaliboresha kuongeza vitu lifanane na Nane Nane liwe na ukubwa wake. Kwa hiyo niseme hivi vitu wote tutaenda kuvifanya kama ambavyo tumeahidi.